Tena nikawataja hao wawili, nikasema Onana na Skudu kwa hapa Bongo hawafikishi hata goli ile goli 8 hawafikishi. Watu wakaniuliza kwa nini, nikamwambia mimi bwana naangalia mpira, mpira ni majukumu. Unapocheza mpira wa anao mara unataka kisigino kupanda mpira nini nini, sivutiwagi na michezo ya namna hiyo.
Ndio.
Lakini game hii ya Wydad Athletic Club unamuona sasa Onana yule ambaye kila siku tulikuwa tunampigia kelele, bwana acha mipira hiyo ya kitoto, mchangamka, cheza man to man, kila mtu. Onana mechi ya juzi anakaba, Onana anarudi nyuma, Onana anatoa pasi, Onana anaenda kushambulia. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye amebadilika. Na kwa nini amebadilika? Huyo ni kocha ndio anataka hivi. Kwanza unamuona tu kocha mwenyewe anatisha, yani anakaa hivi yani. Wewe mwenyewe tu ile non-verbal communication ya kocha inakuambia huyu kocha sio wa masiara huyu.
Unalisikiaje jina hilo amempa sasa hivi Bongo Zozo wa Tawa?
Ni kawaida kama wanataka kama kushabiana hivi kwa sababu ya ndevu vile na Bongo Zozo ana ndevu, kwa hiyo wanataka kushabiana, kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa hapa Bongo.
Kwa hiyo jina hilo tumbariki, tuendelee kumuita Bongo Zozo au tunatuambiaje hapa?
Kila mtu huwa ana saidi yake ya kuchagua. Kila mtu huwaga ana saidi yake ya kuchagua. Kwa hiyo kama ukiamua kumuita hivyo wewe, kama ukiamua kumuita jina lake ni wewe, lakini mimi na prefer sana anacho deliver uwanjani kuliko mambo mengine ambayo ya propaganda. Sawa. Kwa hiyo game ambayo ilionyesha kwamba ni game ambayo ilikuwa ni machozi, jasho na damu. Mpaka nilikuwa naangalia ile game, nilikuwa naangalia na wife. Wife ni gongo wazi wa kutupwa. Ananiambia bana, hii ndio Simba ambayo mimi nimetoka kuiona juzi kati. Nikamwambia mke wangu, kumbe na wewe umeanza kujua mpira. Nikamwambia kwa nini? Akasema wachezaji walikuwa hawakabi, lakini leo naona mchezaji akikwapuliwa mwingine, yani mpira mmoja akiharibu, mwingine anakuja kwa mark mwingine. Nikasema kweli. Ukikaa na mtu, yani ukikaa na uwaridi lazima unukie. Yani ukikaa na mtu anajua mpira, mimi najua mpira bwana.
Unukie. Kwa shemeji ananukia mpira.
Mke mzuri dunia nzima, baby zo. Kwa hiyo ninapokaa naye tunakuwa tunaangalia mnani makosa jinsi yalivyo. Kwanza kuna kitendo kimoja nilimwambia hivi, bwana, tunaangalia hii mechi, kuna mchezaji nakutajia asipopewa kadi ya njano nakupa 10,000. Basi akakaa make huwaga sana tunapenda kuangalia mpira wawili hivyo hivyo game sana, naangalia nyumbani sana, naangalia nyumbani. Sema nini? Nikamwambia mwangalie Sadio Kanute asipopewa kadi ya njano leo nakupa shilingi 10,000.
Lakini kwa nini umeamua kumwambia shemeji hivyo kwamba utampa 10,000 kama atatoka na kadi ya njano?
Kwa sababu sisi tunafuatilia mipira kila siku, kila siku unakuwa unaangalia huyu mchezaji mentality yake ni nini.
Ndio.
Sadio Kanute akimaliza mechi bila kadi ya njano, hiyo ni nadra sana. Kwa sababu gani? Anatumia muda mwingi kukuta. Sasa na marefa, kuna mwingine kumkuta mtu anasema ni rafu, inakuwa rafu. Kuna mwingine hivyo, unaona. Kwa hiyo asilimia kubwa mimi nimeshajijengea kwamba ni mtu ambaye Sadio Kanute kinapita kimoja kati ya mtu au mpira.
Na mpira.
Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa najua tu kabisa hii hapa lazima kutakuwa kuna njano. Ni kama